Mama mjane kutoka Monduli mjini. Jina langu naitwa Epifania. Mume wangu ni Mzee Joackim, ni marehemu. Niko mimi nateseka, napata shida. Mtoto wangu ananinyanyasa, ananitesa, amesema ataninyosha kama rula, ananipeleka mahakamani kila siku, mahakama ya mwanzo, ya wilaya, ya mkoa, tena akarusha tena mahakama ya wilaya. Nimezungumza kesi, nimemaliza ile kesi siku hiyo, ameshaenda kukata na nyingine ya kunipeleka katika mahakama ya mwanzo, ananisulubisha.
Rufaa. Anataka nini?
Mimi nimeshampa kila kitu, mali nimeshamgawia kila kitu nimempa. Nimejaliwa watoto wangu sita, mmoja Mungu kampenda zaidi. Katika watoto wangu hao wote wanakaa na mimi. Huyo amekataa kunisikiliza, anataka mali. Nasikitika kusikia ati nataka mali ya baba yangu. Nitakunyosha, nitakunyosha kama rula, na uhakikishe. Juzi wiki hii nilikuwa katika mahakama ya wilaya. Kesi yangu ikasikilizwa, nikapewa ruhusa, kesi imeisha mama. Kumbe hapale pale ana mambo yake, ameenda kwenye mahakama ya mwanzo, ati nitoke kule kwenye mahakama ya wilaya niende kwenye mahakama ya mwanzo nikasikilize kesi yake. Sitambui ni kesi ya aina gani. Sasa nimechoka wanangu, sina nguvu. Mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mzee wa miaka 80 na nimezaliwa mwaka 1942. Natembezwa na mtoto wa kike, mtoto wangu wa tatu kwa kumzaa. Anataka kila kitu kwenye nyumba. Nikasema baba yangu Makonda,
Yeye ana miaka mingapi?
na miaka mingapi tena? 54, ni baba mzima, anataka animalize. Nikasema baba, sintalala, nije kwako mwanangu ukanisikilize kero zangu na mateso nilionayo mimi, mpaka miguu hii imegeuka, sina nguvu kabisa katika mwili huu, nateseka wanangu. Mungu amewapeni nguvu, mwasaidie na kina mama ambao wananyang'anywa mali zao. Na nimeshampa mimi, sikumnyima, nimewapa watoto wangu wote mali zangu, kila mmoja na kisehemu chake, kisehemu chake, nikamaliza. Yeye amekataa kupokea ile ya kwake, nataka mali ya baba yangu. Sasa ninaomba kama huyo mtoto baba yake nilipoolewa kwa baba yake, kama nilikuta baba yake ana huyo mtoto na mimi nikaolewa pale, naomba mnisaidie.
Aya bibi, pole.
Nimechoka baba. Sasa naenda mpaka Monduli, ni usiku, tangu mchana watu wamezingira huko, wanapanda kwenye viti, nimeshinda hata kutoa sauti. Sasa ndio nimetambaa tambaa nikafika kwenye uso wako. Mungu akubariki sana. Wale watoto wako kama babako na mamako alipokupa watoto wako, na wewe endelea kulea watoto watu wengine. Mungu, Mungu huyu Mungu.
Pole bibi.
Asante baba, asante, asante mwanangu. Asante.
Pole bibi.
Mwanangu, asante. Nateseka na uzee wangu huu, niko barabarani nateseka.
Bibi anasemaje hapo? We microphone ni yako au ya bibi? Bibi unasemaje?
Nasema Mwenyezi Mungu akupe baraka na neema, uweze kuangalia kina mama wengine wanakufa ovyo huku, Hawana msaada wowote, na kumbe Mwenyezi Mungu ametutumia msaada wa kutuokoa. Bwana akubariki sana.
Ah, bibi, unakaa wapi?
Sasa na kama Monduli mjini
Amefungua kesi wapi?
alifungua kesi mahakama ya mwanzo, ikazungumzwa, kaambiwa mali ni ya mama, hakuridhika, akaenda tena mahakama ya wilaya. Yaani nimekaa pale kwa muda, inazungumzwa, haikukamilika, akaitoa. Mimi sifahamu hata nilikuwa napelekwa wapi, mahakama ya mkoa. Sina hata senti moja ananipa, sina chakula chochote ananipa, ninateseka kwa shida, kwa sababu ndugu zake wanaona huruma, wananiangalia. Yeye mwenyewe hajali kama kuna binadamu aliyomzaa. Sasa mimi nilikuwa naomba kama mimi sio mama yake niliyomzaa, asisogee kwangu kuniuliza kitu chochote, akamtafute mama yake aliko. Mimi sio mama yake, ameshanikana. Nateseka. Na
Haya, ngoja bibi, ngoja mwanasheria nenda kwa bibi pale, chukua taarifa zake, kesi hiyo ni ya kwako. Bibi atakao nakuja mwanasheria wa kwangu wa mkoani wa mkuu wa mkoa, wewe utakaa nyumbani na kesi nahamia kwetu.
ndio baba. Mungu akubariki baba. Mungu awabariki jamani, wanyonge. Mwanangu.
Mna nyaraka zile za mahakamani? Mnazo?
Ndio.
Naombeni basi.
Tutaisimamia wenyewe kesi. Kwa hiyo chukua karatasi zake, taarifa zake, na utashirikiana na mwanasheria wa halmashauri mjue taarifa zote, alafu hiyo kesi inahamia kwetu.
Asante baba, asante mwanangu.
Wataenda mahakamani kwa niaba yako bibi.
Mungu awalindeni popote mnapokwenda, mpate baraka za Mungu.
Amina.
Mwangalie wanyonge jamani. Ninasema niondoke, nishataka kwenda Monduli, nikasema hapana. Watoto akaniambia vumilia, vumilia tu mama. Nikavumilia. Mungu, naomba baraka zako. Naomba mlinde baba wa watu, uwalinde, kumbuka kututendea mema. Tunanyanyasika sisi wakina mama. Amina. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Roho yangu naikabidhi mbele yenu Baba. Nitauawa usiku. Anitembelea na rula, nitakunyosha mpaka niakishe. Hanipi maji yoyote ya kunywa. Watoto
OCD pia fuatilia bibi anakaa wapi.
anafahamu.
Sawa? Mfuatilie bibi na mumsaidie ulinzi
Kweli baba,
wakati tunashughulikia hili jambo.
nakufa baba.
Tena yuko kwenye kata ya mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, kwa hiyo ni rahisi kujua anapokaa. Pewe ulinzi na mwanasheria wa mkoa atakuwa ndio mwanasheria wako. Hautalipa hata 100 bibi mpaka haki yako itakapotimia.
Asante baba. Nashukuru baba. Nashukuru mwanangu. Oh.